Siku nyingine tena tunakutana katika makala ya kipindi Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanakupa wewe fursa ya kupata kutambua jinsi ambavyo dunia inavyoonekana kutoka kila pembe katika mataifa yote ya dunia, kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi katika makala ya juma hili. Aina mpya ya virusi vya korona kwa jina Omicron yaibua wasiwasi katika nchi nyingi, huku baadhi zikiamua kusitisha safari za ndege kutoka na kuingia nchini Afrika ya Kusini ambako aina hiyo iligunduliwa mara ya kwanza. Na mkutano wa mawaziri baina ya China na bara Afrika ulikamilika huku miradi ya maendeleo inayotekelezwa na China barani humu ikiangaziwa. Hali kadhalika, nchi mbalimbali zaendeleza juhudi za utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 huku China ikiwapa chanjo asilimia 76.8 ya raia wake. Ndio baadhi tu ya taarifa japo kiduchu ambazo nimekuandalia. Natoa mwaliko uandamane nami hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii kwa taarifa hizi na nyingine lukuki. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Naam, Omicron ambayo ni aina mpya ya COVID-19 imegunduliwa katika nchi na maeneo mbalimbali kote duniani huku serikali zikikaza vikwazo na kutangaza marufuku ya kutosafiri.
Kisa cha kwanza cha aina hiyo ya virusi kiligunduliwa nchini Afrika Kusini na kuripotiwa kwa shirika la afya duniani WHO tarehe 24 mwezi uliopita. Ingawa aina hiyo imeibua wasiwasi miongoni mwa watu, shirika la WHO limesema halijabainisha iwapo aina hiyo inaenea kwa haraka zaidi au inawaathiri wagonjwa zaidi ikilinganishwa na aina nyingine. Hata hivyo, wasiwasi kuhusu athari zake kwa ufaafu wa chanjo na tiba zilizoko umeongezeka. Mbali na Afrika Kusini, aina hiyo pia imegunduliwa nchini Botswana, Ubelgiji, jijini Hong Kong nchini China na Israel. Wakati huo huo, nchi kadhaa zimesitisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka eneo la kusini ya Afrika kutokana na aina hiyo mpya ya virusi vya korona ambayo imeibua wasiwasi miongoni mwa wanasayansi na watafiti. Kuwait ilisitisha safari za ndege za moja kwa moja za kibiashara kutoka Afrika Kusini, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Msumbiji, Lesotho, Eswatini, Zambia na Malawi isipokuwa ndege za shehena. Raia wa Kuwait wanaowasili kutoka nchi hizo watawekwa karantini siku 7 huku wakitakiwa kupimwa virusi hivyo. Na kutokana na wasiwasi kuhusu kusambaa kwa aina hiyo mpya, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aliwataka maafisa wabadili mipango ya kulegeza vikwazo vya usafiri wa kimataifa kuingia na kutoka nchini humo. Indonesia nayo iliweka vikwazo vya usafiri kwa nchi 10 za Kiafrika pamoja na Hong Kong ambako aina hiyo mpya imeripotiwa na kuimarisha udhibiti kwenye mipaka yake ili kuzuia msambao wa aina hiyo mpya. Serikali ya Misri pia ilisitisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka nchi kadhaa za kusini ya Afrika kutokana na wasiwasi kuhusiana na aina hiyo mpya ya Omicron. Nayo Uturuki ilitangaza marufuku ya usafiri kutoka nchi 5 za Kiafrika kutokana na swala hilo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tume ya Muungano wa Afrika iliadhimisha kukamilishwa kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo kuu la makao makuu mapya ya kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika uliofadhiliwa na China.
Maafisa wakuu wa Tume ya Muungano wa Afrika na wale wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC, wawakilishi wa nchi za Kiafrika, wajumbe na ujumbe wa China katika Muungano wa Ulaya na watu wengine mashuhuri walihudhuria sherehe hiyo kwenye awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya Afrika CDC katika kitongoji cha kusini ya jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa.
A better and stronger relationship.
Kamishna wa Muungano wa Afrika kuhusu afya, masuala ya kibinadamu na ustawi wa jamii, Amira El Fadhil, alisema kuwa mradi huo wa kihistoria ndio dhihirisho la hivi punde zaidi la uhusiano wa muda mrefu unaozidi kuimarika baina ya China na bara Afrika. Mradi huo unaojumuisha afisi za kisasa, maabara na vifaa vya hali ya juu umejengwa kwenye sehemu ya ekari 9 za ardhi, ikiwa ni eneo la mita 23,570 mraba za jengo, na unatarajiwa kukamilika katika muda wa miezi 25.
Mkuu wa ujumbe wa China katika Muungano wa Afrika Li Yuxi alisema kuwa ushirikishi wa karibu baina ya makundi ya Kichina na Tume ya Muungano wa Afrika umewezesha ujenzi wa haraka wa jengo hilo kwa kiwango cha juu zaidi. Liu alikariri kwamba China inajitahidi kuzisaidia nchi za Kiafrika kukabiliana na janga la COVID-19 na kurejesha ustawi wa kiuchumi na kijamii. Jengo hilo linalojengwa na kampuni ya Kichina ya uhandisi na ujenzi ni sehemu muhimu ya mpango wa huduma za afya ulioafikiwa wakati wa kongamano la ushirikiano baina ya China na bara Afrika jijini Beijing. Bara Afrika ambalo limeathirika kwa muda mrefu kutokana na magonjwa mbalimbali yanayoambukizwa hasa Ebola na COVID-19 linahitaji kwa dharura kuimarisha mfumo wake wa kudhibiti magonjwa, hali ambayo itaimarisha mradi huo wa ujenzi utakapokamilika.
Mpango wa kibiashara na muundo msingi ulioanzishwa na China unaimarisha pakubwa maendeleo nchini Kenya, kwa mujibu wa ripoti. Jione.
Ripoti hiyo iliyotolewa na taasisi kuhusu sera barani Afrika ilisema kuwa tangu mpango huo ulipopendekezwa mwaka wa 2013, China imefadhili miradi ya miundo misingi wa kisasa zikiwemo reli, barabara, bandari, mabwawa, viwanda na uunganishaji wa kidijitali. Miradi hiyo imeimarisha ukuaji wa kiuchumi nchini Kenya. Kulingana na utafiti, reli ya kisasa nchini Kenya iliyojengwa na China ina mtaro wa chini ya ardhi wa pili mkubwa zaidi barani Afrika. Reli hiyo ya umbali wa kilomita 670 inaunganisha jiji la bandari la Mombasa hadi kituo cha shehena cha Naivasha na ni sehemu ya reli ya umbali wa kilomita 1300 inayonuiwa kuunganisha Kenya na pwani ya bara Afrika na bahari ya Atlantic. Mpango huo kufikia sasa umefanikisha miradi kama vile ujenzi wa barabara, reli na bandari zinazounganisha nchi 172. Balozi wa China humu nchini Zhou Pingjian alisema kuwa nchi hiyo itashirikiana na Kenya kuimarisha ushirikiano katika mpango huo wa biashara na miundo misingi na kutekeleza maazimio ya kongamano la 8 la mawaziri la baraza kuhusu ushirikiano baina ya China na bara la Afrika kuwanufaisha watu wa pande hizo mbili. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Viwanda Kirimi Kaberia alisema kuwa mpango huo umeimarisha uunganishaji barani Afrika na kuboresha biashara baina ya nchi za bara hili. Fanuel Werunga nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Pamoja na taarifa hiyo, China imeendelea kutoa misaada ya aina mbalimbali kwa nchi tofauti tofauti kote barani Afrika.
Jamii ya Wachina nchini Zimbabwe ilijiunga kwenye vita dhidi ya mihadarati na mimba za mapema kwa kuunga mkono mipango inayolenga kuwawezesha wanafunzi kutoka familia maskini kusalia shuleni. Mkuu wa shughuli katika ubalozi wa China nchini humo, Wang Wei, alisema kuwa jamii ya Wachina itaendelea kufadhili mipango ya kimasomo nchini Zimbabwe. Na nchini Afrika Kusini, kiwanda cha uzalishaji kawi kutokana na upepo kimewasilisha kawi safi katika eneo la DR katikati ya Afrika Kusini kwa miaka mingi. Kupitia kampuni ya kawi ya Kichina ya Long Yuan na washirika wake nchini Afrika Kusini, mitambo 163 ya uzalishaji kawi ya umeme imewekwa. Mitambo hiyo inaweza kuzalisha megawati 244.5 ya kawi na inaweza kuzalisha takriban gigawati 760 za kawi, na hivyo kuepusha matumizi ya tani 200,000 za makaa, kupunguza utoaji tani 700,000 za gesi ya carbon dioxide. Mradi huo ulianza kutekelezwa mwaka 2017 na ulikuwa wa kwanza wa aina yake kuwekezwa, kujengwa na kuendeshwa na kampuni ya Kichina barani Afrika. Na uga wa mazoezi ya kimwili uliojengwa kwa usaidizi wa ubalozi wa China nchini Senegal pamoja na kampuni za Kichina nchini Senegal mwaka 2016 umekuwa maarufu jijini Dakar. Uga huo wa eneo la kilomita 2 ufuoni mwa bahari ya Atlantic kuna vifaa mbalimbali vya mazoezi na eneo la burudani kwa watoto. Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Sindia jijini Dakar wanaweza kutazama runinga ya satelaiti kwa kutumia kawi ya jua. Mtambo huo wa kazi umetolewa na kampuni ya mawasiliano ya Kichina ya StarTimes kupitia mradi unaohifadhiwa na China. Kampuni ya StarTimes imeweka vituo vya runinga za satelaiti katika vijiji 300 nchini Senegal. Na zaidi ya wanafunzi 23,000 wamenufaika kutokana na mpango wa utoaji maji na usafi uliotekelezwa kwa pamoja na wakfu wa China kuhusu kuangamiza umaskini pamoja na washirika wake katika shule ya 20 kwenye jiji kuu.
Baina ya mwaka 2019 na mwaka 2021, wakfu huo umeshirikiana na shirika la kimataifa la Splash kuweka mitambo 23 ya kusafisha maji, vifaa 157 vya maji ya kunywa na sehemu 152 za unawaji mikono katika shule 20 jijini Addis Ababa. Vifaa hivyo vitaimarisha afya na matokeo ya wanafunzi hao shuleni.
Na tukiangazia taarifa kuhusiana na COVID-19, nchi na maeneo mbalimbali yameendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya COVID-19 ili kudhibiti ugonjwa huo uliosababisha madhara makubwa kote duniani.
China imewapa chanjo asilimia 76.8 ya raia wake, kwa mujibu wa mtaalam mkuu wa magonjwa ya kupumua Zhong Nanshan, aliyesema kuwa ufanisi huu umetokana na kanuni ya kuwapa umuhimu watu katika vita dhidi ya janga hilo. Nchi hiyo ina kiwango cha chini zaidi cha idadi ya wagonjwa wa COVID-19 duniani na pia kiwango cha chini zaidi za vifo kikiwa ni 0.4 kwa kila watu 100,000. Na Wizara ya Afya ya Uturuki ilisema kuwa chanjo ya Turkovac iliyowasilishwa na nchi hiyo iliwasilisha ombi la kuidhinishwa kwa matumizi ya dharura. Chanjo hiyo iliyotayarishwa pamoja na Wizara ya Afya, taasisi za kiafya nchini humo na chuo kikuu cha ACS imefanyiwa awamu ya kwanza na ya pili ya majaribio nchini humo, huku awamu ya tatu ikikaribia kukamilishwa. Rais Recep Tayyip Erdogan alisema ikiidhinishwa itatolewa kwenye nchi nyingine duniani. Na Lebanon ilipokea mchango wa vifaa vya matibabu kutoka kwa China ikiwemo shehena ya pili ya chanjo ya Sinopharm, mitambo ya upumuaji na vitanda 100 vya hospitali. Balozi wa China nchini humo Qian Mingjian alisema mchango huo umetolewa wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Nchini Afghanistan, thamani ya sarafu ya kitaifa ya Afghanistan, Afghani, imeendelea kudorora na kufikia kiwango cha chini zaidi dhidi ya dola ya Kimarekani katika muda wa miaka kadhaa, na hivyo kuwazidishia raia wa nchi hiyo changamoto za kifedha.
Wananchi wa kawaida wanasema kuwa hali hiyo imewazidishia mateso ya kiuchumi, huku bei za vyakula na bidhaa nyingine muhimu zikiendelea kuongezeka. Tangu kundi la Taliban lilipotoa mamlaka nchini Afghanistan katikati ya mwezi Agosti na kuanzisha serikali ya muda tarehe 7 mwezi Septemba, nchi hiyo imekuwa ikikabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Hususan hali ya kiuchumi imekithiri baada ya Marekani kusitisha mali ya thamani ya zaidi ya dola bilioni 9 ya Benki Kuu ya Afghanistan, huku Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani zikisitisha ufadhili wa kifedha. Maafisa wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan wamekuwa wakionya kwamba mifumo ya benki na fedha nchini humo inakabiliwa na hatari ya kusambaratika. Afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu hivi majuzi ilitangaza kwamba shughuli za utoaji misaada ya kibinadamu nchini humo zimeimarishwa. Kuanzia tarehe mosi mwezi Septemba hadi katikati ya mwezi Novemba, washirika wa Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali waliwapa raia milioni 7.2 wa nchi hiyo misaada ya chakula kwa mujibu wa takwimu za maafisa wa umoja huo. Serikali ya muda ya Taliban imekuwa ikitoa wito kwa Marekani kuachilia mali ya Benki Kuu ya Afghanistan. Kwingineko, kilipuzi cha kujiundia kilichokuwa ndani ya chupa iliyowekwa kwenye barabara ya Darul Aman kililipuka ingawa hakuna vifo vyovyote vilivyoripotiwa. Wale walioshuhudia kisa hicho pamoja na shirika la habari la Ariana walisema watu watano wakiwemo maafisa wa usalama walijeruhiwa. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika mara moja, ingawa wanamgambo wa kundi la Islamic State limehusika kwenye mashambulizi kadhaa ya kigaidi mwezi Novemba.
Na kwa taarifa hiyo, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, lakini nikirejea bado ninazo taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Usiende mbali. Karibu katika awamu hii ya pili ya kipindi Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua. Unapokea taarifa hizi. Mimi ni Isaac Lemoka.
Huko Misri, Misri ilifungua tena barabara ya sanamu za mawe katika jimbo la Luxor baada ya ukarabati uliodumu kwa miaka kadhaa, huku ikitumai kutangaza ustaarabu wa jadi na sekta ya utalii nchini humo.
Sherehe ya uzinduzi ilihudhuriwa na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa nchi hiyo, mawaziri kadhaa na mabalozi wa kigeni. Kituo hicho kilichojengwa miaka 2400 iliyopita cha urefu wa mita 2700 kina sanamu 1057 za mawe zilizo na vichwa vya kondoo na binadamu kwenye pande zote mbili za barabara hiyo. Barabara hiyo kwa wakati mmoja iliunganisha hekalu za Karnak na Luxor, kwa mujibu wa waziri wa utalii na vifaa vya kale nchini humo, Khaled Al-Anani. Barabara hiyo ya kihistoria ilifukuliwa zaidi ya miaka 70 iliyopita, huku shughuli za uchimbaji zikiendelea kwa miongo kadhaa iliyopita. Hata hivyo, shughuli hizo zilikwama mwaka 2011 kutokana na mzozo wa kisiasa. Waziri huyo aliliambia shirika la Xinhua kwamba jiji hilo liko kwenye orodha ya shirika la UNESCO ya turathi za dunia. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Baraza Kuu kuhusu vifaa vya kale, Mustafa Waziri, alisema kuwa kufunguliwa tena kwa barabara hiyo kunalenga kuimarisha utalii jijini Luxor kama mojawapo ya makavazi makubwa zaidi yaliyo wazi duniani na kuangazia vivutio vyake vya kitalii. Sherehe hiyo ilikuwa hafla ya pili ya kimataifa kuandaliwa nchini Misri mwaka huu kuangazia turathi zake za kitamaduni baada ya nchi hiyo kuhamisha maiti 22 za Farao zilizotiwa mumiani kutoka kwenye makavazi ya Misri kwenye uga wa Tahrir jijini Cairo hadi makavazi ya kitaifa nchini humo kwenye sherehe mahususi. Sheila Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Vituo viwili vya kuwahifadhi wakimbizi vilivyofadhiliwa na Muungano wa Ulaya vilizinduliwa kwenye visiwa vya Ugiriki vya Kos na Leros ili kuimarisha hali ya maelfu ya watu wanaotafuta hifadhi wanaowasili nchini Ugiriki.
Vituo vipya vilivyozinduliwa hivi majuzi kwenye visiwa vya Samos, Chios na Lesbos na zitaanza kutekeleza shughuli mapema mwaka ujao. Ujenzi wa vituo hivyo uligharimu dola milioni 85 za Kimarekani zilizotolewa na hazina ya Muungano wa Ulaya kuhusu uhamiaji, kwa mujibu wa taarifa ya vyombo vya habari. Vituo hivyo viwili vipya vinaweza kuwahifadhi watu 2980 wakiwemo watoto wasioandamana na watu wazima na watu wa makundi yanayokabiliwa na hatari. Vituo hivyo pia vina sehemu vya kuwazuilia watu ambao hawafai kupewa hifadhi. Idadi kubwa ya wakimbizi wamewasili kwenye visiwa hivyo vitano vilivyo kwenye bahari ya Aegean tangu mwaka 2015. Zaidi ya watu milioni 1 waliwasili nchini Ugiriki tangu wakati huo, huku wengi wakiendelea na safari zao hadi nchi nyingine za bara Ulaya kufikia majira ya baridi mwaka 2016, wakati ambapo mapito ya Balkan kuelekea katikati ya bara ya Ulaya yalifungwa. Idadi hiyo imepungua pakubwa katika miaka ya hivi majuzi, ingawa maelfu ya watu huhatarisha maisha yao kuingia barani Ulaya. Kwa sasa takriban watu 38,000 wanaotafuta hifadhi wamehifadhiwa kwenye vituo vya kiserikali, huku zaidi ya watu 9,000 wakirejeshwa kwa nchini mwao kwa hiari au kuhamishwa nchi nyingine. Na shirika la utoaji misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ilitoa wito wa msaada zaidi ili kuwezesha kuendeleza jukumu lake katika eneo la Mashariki ya Kati. Shirika hilo lililoanzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1949 lina jukumu la kutoa usaidizi na ulinzi kwa wakimbizi milioni 5.6 wa Kipalestina kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan, ukanda wa Gaza, Lebanon, Syria na Jordan. Yusuf Far nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuelekee huko Ugiriki ambapo serikali ya Ugiriki ilianzisha kampeni mpya ya uhamasisho kwa umma huku ikiwahimiza waathiriwa wa dhulma za kinyumbani waripoti visa hivyo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa kuhusu kukomesha dhuluma dhidi ya wanawake ambayo hufanyika tarehe 25 mwezi Novemba kila mwaka.
Naibu Waziri wa Leba na Masuala ya Kijamii Maria Segrela aliwaambia mkutano wa wanahabari kwamba ni sharti ghasia na dhulma zikomeshwe. Alikariri kwamba kuna shirika la kuwasaidia waathiriwa vikiwemo vituo vya utoaji ushauri nasaha na vile vya kuwahifadhi waathiriwa na watoto wao. Vile vile kuna nambari maalum ya simu ya kuripoti visa vya dhulma. Malalamishi yaliongezeka wakati au baada ya vikwazo vya kuzuia msambao wa janga la COVID-19 na pia wakati wa sikukuu, kwani wanandoa hukaa nyumbani kwa muda mrefu zaidi na pia baada au wakati wa kampeni za uhamasisho. Asilimia 16 ya wanawake waliozuru vituo vya utoaji nasaha walikuwa raia wa kigeni na asilimia 70 ya waathiriwa walikuwa watu waliokamilisha masomo ya shule ya sekondari au vyuo kwa mujibu wa takwimu rasmi.
Είχαμε βγάλει τότε δελτίο τύπου και το...
Naye waziri wa utunzaji raia Takis Theodorakakos alisema kuwa usawa wa jinsia ni funzo linalofaa kupatikana nyumbani na wala sio shuleni tu na kwenye kampeni za uhamasisho. Aliyesema haya kwenye hafla iliyoandaliwa na maafisa wa polisi wa kike nchini Ugiriki.
Huko Italia na Ufaransa, viongozi wa Italia na Ufaransa walitia saini mkataba wa lengo ama kwa lengo la kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili wakati huu ambapo wasiwasi umetanda katika muungano wa Ulaya.
Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa walitia saini mkataba huo unaohusisha kuimarisha uhusiano wa kiuchumi, kitamaduni na kiusalama baina ya washirika hao wa muda mrefu, huku zikikariri umuhimu wa kudumisha ushirikiano wa kimataifa. Mkataba huo ulisema kuwa nchi hizo zimejitolea kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na kuhifadhi mfumo wa ikolojia, kwani zinafahamu kwamba ufanisi wa kiuchumi, kijamii na kimazingira hauwezi kutenganishwa. Mkataba huo pia ulisema kuwa janga la virusi vya korona limesababisha hali ya kutegemeana miongoni mwa nchi wanachama wa Muungano wa Ulaya. Mkataba huo uliafikiwa katika kipindi ambapo Muungano wa Ulaya ulikumbwa na changamoto nyingi, huku chumi zikikabiliana na matatizo ya ununuzi wa bidhaa, kuondoka wadhifani kwa aliyekuwa chancellor wa Ujerumani ambaye alikuwa kiongozi wake mwenye ushawishi mkubwa Angela Merkel, ongezeko la viwango vya maambukizi ya virusi vya korona katika muungano huo wenye nchi 27, na sasa tishio la aina mpya ya virusi hivyo ya omicron. Tilio Ismail Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Na makala ya 43 ya sherehe ya kimataifa ya filamu jijini Cairo nchini Misri yaliandaliwa kwenye jumba la opera ambapo takriban filamu 100 kutoka zaidi ya nchi 60 zilionyeshwa.
6 Novemba na tarehe 5 mwezi huu ilihudhuriwa na waziri wa utamaduni Inas Abdel Daim. Rais wa sherehe hizo Mohamed Hefzy alisema kuwa hafla hiyo inaonyesha filamu zaidi mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, kwani vikwazo vinavyohusiana na janga la virusi vya korona kufuatia ufanisi wa hatua za tahadhari na utoaji chanjo nchini humo. Baada ya sherehe ya kufana ya ufunguzi iliyohudhuriwa na watayarishaji filamu, wasanii na waamuzi kutoka Misri na wale wa kigeni, filamu ya Hispania na Argentina ya Competencia Official ilionyeshwa mwanzoni mwa sherehe hiyo. Ina kategoria nne kuu za mashindano, ambapo ya kwanza ni mashindano ya kimataifa kuhusu makala, ambapo filamu 13 zimewasilishwa ikiwemo ile ya Abu Saddam kutoka Misri, Softi kutoka Ufaransa na Seven Dogs kutoka Argentina na Tomorrow kutoka Tunisia. Tuzo za mashindano ya kimataifa ni pamoja na ile ya kifahari zaidi ya Golden Pyramid kwa filamu bora zaidi, Silver Pyramid, Special Jury na mwelekezi bora zaidi ya Bronze Pyramid kwa kazi bora ya kwanza au ya pili, na pia tuzo za mhusika bora zaidi wa kike na kiume, filamu bora zaidi na mchango bora zaidi wa wasanii.
Mtazamaji, tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha 7.5 lilikumba eneo la kaskazini ya Peru na kusababisha majeraha na uharibifu mkubwa wa muundo msingi, kwa mujibu wa taasisi ya masuala ya kijiografia nchini humo.
Tetemeko hilo lilitokea katika kina cha kilomita 131 na umbali wa kilomita 98 mashariki ya mji wa Santa Maria de Nieva, karibu na mpaka wa nchi hiyo na Ecuador. Ripoti ya kwanza ya kituo cha kitaifa cha kushughulikia dharura ilisema kuwa watu wawili walijeruhiwa, mmoja jijini Luya na mwingine huko Chachapoyas. Vyombo vya habari nchini humo viliripoti kwamba nyumba ziliharibiwa, ambapo nyingi zilikuwa zimejengwa kwa vijiti na tope, huku paa zikiporomoka na kuta na paa kupata nyufa. Na katika eneo la Laljalka, mnara wa kanisa moja lililojengwa katika karne ya 16 uliochukuliwa kuwa turathi ya kihistoria uliporomoka, kwa mujibu wa gazeti la kila siku la El Comercio. Wakati huo huo, idara ya uchukuzi wa majini nchini humo ilisema kuwa hakukutokea tsunami kwenye pwani ya nchi hiyo. Tetemeko hilo lilihisiwa katika miji kadhaa nchini humo na pia sehemu kadhaa nchini Ecuador na Colombia, kwa mujibu wa maafisa katika nchi hizo. Rais Pedro Castillo wa Peru kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema aliziamuru taasisi husika kuchukua hatua za dharura, huku akiahidi kuwasaidia waathiriwa.
Mpaka hapo Dunia Wiki Hii inafika mwisho sana. Shukrani sana kwa muda wako na utazamaji wako pia. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote, ikiwemo shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, na kutakieni wikendi njema. Mimi ni Isaac Lemoka.